BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, says the Mr. Orange tena kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuleta update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan huko mashariki mwa nchi. Bila kusahau kusubscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto. Jaribu kushare kwa watu wengine ili tuweze kupata taarifa kwa jumla kama wanafamilia wa BMP TV Online. Asante kwa tayari kila wakati tunazidi kupiga hatua pamoja na wewe. Hiyo ni shukrani kubwa sana. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Wanamgambo wa FCLP wanaongozwa na Jenerali Bubasha Lwikecha Nyota Mzuri wametekeleza operesheni ya kijeshi dhidi ya vikundi vya waasi wanaodaiwa kuwa sehemu ya muungano wa M23 na Red Tabara. Walungu. Taarifa rasmi kutoka eneo la tukio zinasema kuwa takribani waasi 50 wameuawa na vijiji kadhaa kurudishwa mikononi mwa Wakongo Wazalendo. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho fahamu mengi zaidi yanayojiri kwenye update yetu hii ya leo pamoja na BMP TV Online. Bila kusahau mimi ni Says the Mr. Orange, tunazidi kukuletea update na hii hapa ni habari kamili. Mwenga. Mapigano makali yameripotiwa asubuhi ya leo katika vijiji vya Mikenge karibu na Tulambo ndani ya kundi la Basimwenda katika eneo la Itombwe, wilaya ya Mwenga, jimbo la Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano cha FCLP, yaani Front de Combat pour la Liberation du Peuple, vikosi vyao vya wazalendo vimefanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya wapiganaji waliotajwa kuwa magaidi waliokuwa na lengo la kuingia katika kijiji cha Tulambo. Operesheni hiyo iliyoongozwa na Jenerali Bubasha Lwikecha Nyota Mzuri ililenga kuzuia uvamizi wa kundi linalodaiwa kuwa na muungano wa Ngumino Twirwaneho, washirika wa waasi wa M23 pamoja na Red Tabara wanaodaiwa kupanga njama za kuteka eneo zima la Itombwe. Taarifa zinaeleza kuwa vikosi vya FCLP vilifanikiwa kuwasambaratisha maadui na kuwafukuza kuelekea maeneo ya Mikenge, huku kambi zao zikiteketezwa kwa moto. Wakazi wa maeneo ya karibu wamethibitisha kusikika kwa milipuko na milio mikali ya risasi iliyoendelea kwa saa kadhaa. Kwa sasa hali bado ni ya tahadhari, huku vijana wa kizalendo wa FCLP wakiendelea na msako wa kina dhidi ya maadui, wakiahidi kutolala hadi kila kona ya Itombwe itakapokombolewa. Katika taarifa yao kwa vyombo vya habari, kitengo cha mawasiliano cha FCLP kimeeleza kwamba, na nukuu maneno yao, ukombozi wa Mikenge, Kalingi na Minembwe ni lengo letu kuu. Vijana wetu wamejitolea muhanga kwa ajili ya uhuru wa nchi hii. Hatutarudi nyuma, iwapo haitakuwa kwa amani, basi ni kwa mapambano, taifa ama kifo. Mwisho wa nukuu. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi juu ya idadi kamili ya vifo au majeruhi, lakini duru za ndani zinaeleza kuwa kuna waasi kadhaa waliouawa na wengine kukimbia maporini. Wakati huo huo, raia wa kawaida wameombwa kuendelea kuwa waangalifu na kutoa ushirikiano kwa vikosi vya ulinzi vya wananchi. Mwisho wa habari kutoka huko Mwenga. Walungu. Mapambano baina ya makundi ya wazalendo wa Kongo na waasi wanaodaiwa kuwa na uhusiano wa karibu na jeshi la Rwanda RDF kupitia kundi la M23 yameendelea kwa kasi leo katika eneo la Walungu jimboni Kivu Kusini. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, wanamgambo wa wazalendo wa Kongo wamefanikiwa kuzima mashambulizi ya wanajeshi wa RDF pamoja na M23 na kuwalazimisha kurudi nyuma katika maeneo ya milimani, huku zaidi ya waasi 50 wakiuawa kwenye mapigano hayo ya alfajiri. Aidha, vijijini kadhaa vilivyokuwa vimedhibitishwa kwa muda na waasi wamerudishwa tena chini ya udhibiti wa wakazi wa Kongo, wakisaidiwa na wapiganaji wa Wazalendo wanaojitolea kwa ajili ya kulinda ardhi ya taifa. Shuhuda mbalimbali kutoka eneo hilo wameripotiwa kuwa wapiganaji wa Wazalendo wameonekana wakidhibiti maeneo ya Walungu, Kabare na Mbayo karibu na uwanja wa ndege wa Kavumu, jambo linaloashiria kuimarika kwa hali ya ulinzi na usalama chini ya uongozi wa Wazalendo wa ndani. Kauli ya pamoja kutoka kwa viongozi wa vijana wa eneo hilo inasema, na nukuu maneno yao: "Tuko Walungu na mapambano yanaendelea, hatuwezi kuruhusu ardhi yetu itawaliwe tena. Ushindi wa leo ni wananchi wote wa Kongo." Mwisho wa nukuu. Tahadhari na wito kwa ujumla. Wananchi wanahimizwa kuendelea kushirikiana na vikundi vya ulinzi vya kiraia na kutoa taarifa za kiusalama kwa vyombo husika, huku mashirika ya misaada yakihimizwa kufika maeneo yaliyokombolewa kutoa misaada wa haraka kwa wakazi waliokuwa wamekimbia. Wachambuzi wa usalama wanasema ushindi huu unaweza kuwa hatua muhimu katika kuvunjilia mbali mtandao wa mashambulizi unaodaiwa kusaidiwa na nguvu za kigeni, hasa katika eneo la mashariki mwa DRC. Mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ulikuwa nami Mr. Orange. Tunazidi kuletea kila wakati taarifa rasmi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan huko mashariki mwa nchi. Bila kusahau usikose kusubscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi, kwa sababu kila wakati unapata update za moto kutoka BMP TV Online kama chemchemi ya update ya kila siku. Asante.
BMP TV Professional Update.